Lord, in the mighty name of Jesus, I glorify your name today. I praise your name, my Lord. Leo ndo siku ulioifanya tuhitimishe Return of Days. Asante for your power. Asante for your miracle. Asante Bwana. In the mighty name of Jesus Christ, Lord, I believe my Father. Maisha yetu hayatabaki kama tulivyoingia. I believe, my Father, maisha yetu hayatabaki kama tulivyokusanyika mahali hapa. I believe, my Father, kuna restoration umeifanya siku hii leo. Kuna restoration umeifanya siku hii leo. Kuna vitu vinaenda kuzaliwa siku hii leo. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Pokea heshima ya Bwana. Pokea heshima na utukufu. In the mighty name of Jesus. Na kila mmoja aseme amen. Msalimia aliyeko mashariki, aliyeko magharibi, mwambie karibu katika siku yako ya muujiza wako. Mwambie karibu katika siku yako ya muujiza. Hallelujah. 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 Mwambie jirani yako, when it is your time, it is your time. Mwambie jirani yako, when it is your time, it is your time. Mwambie wakati wako ukifika umefika. Mwambie jirani yako uko tayari? Mwambie are you ready? Mwambie uko tayari? Mwambie wakati wako ukifika umefika. Mwambie wakati wako ukifika umefika. Mwambie kucheleweshwa sio kuzuiliwa, na kunizuia sio kunimaliza. It's a matter of time. Mwambie ni jambo la wakati. Hallelujah. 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 Mwambie when it is your time, it is your time. Haja kuelewa, mgeukie, mshike mkono, mwambie wakati wako ukifika umefika. Mwambie leo tunafunga hesabu ya siku tatu. Na hatufungi kizembe. Hatufungi katika hasara. Mwambie leo tunafunga hesabu ya siku tatu. Mwambie leo tunafunga hesabu ya siku tatu. Mwambie leo tunafunga hesabu ya siku tatu. Mwambie kilichoandikwa kimeandikwa. Mwambie kilichoandikwa kimeandikwa. Kilichoandikwa kimeandikwa. Today is my day. Mwambie leo ni siku yangu. Hallelujah. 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 Keti kwenye uwepo wa Bwana. Nipe dakika 15. Baada ya hapo tutaingia kwenye jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako leo ni siku yako. Mwambie leo ni siku njema. Mwanzo sura ya 18 mstari wa 6, wa 7, wa 8, wa 9 na wa 10.
Mwanzo 18 mstari wa 6 hadi wa 10. Basi Ibrahimu akaenda hema hemani kwa Sara akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao. Akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake.
Mstari unaofuata.
Basi Ibrahim na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee? Bwana akamwambia Ibrahim, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume.
Tusome wote kwa pamoja huo mstari. Tusome wote kwa pamoja.
Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
Hebu yani baeleze, Wakongo wanasema baeleze, yani mgeukie mwenzako afu msomee huo mstari. Wakenya Wakongo wanasema baeleze, mgeukie, hujamgeukia. Listen to me, listen to me. Sikiliza, any testimony, ushuhuda wowote lazima awepo atakayeushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ushuhuda wowote lazima awepo wa kuushuhudia. Huyo unayesema naye ni kielelezo cha watu watakaoshuhudia matokeo ambayo Mungu atayafanya. Haleluya. Mwambie jirani nakusomea huu mstari kwa bashasha. Hata kama umekuja kwenye ibada umenuna, mwambie nakugeukia kwa furaha because when it is my time, it is my time. Mwambie wakati wangu ukifika umefika. Wakati wangu ukifika umefika. Aya, mgeukie sasa. Huku umemshika mkono, mwambie utakuwa ni shuhuda. Msome. Kwa sauti tuseme kwa pamoja. 1 2 3. Come on. Hallelujah. Hallelujah. Tusome Mwanzo 21:3.
Mwanzo 21:3.
Mwanzo.
Ibrahim akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia.
Haya. Tuanze mstari wa 21. I mean, hiyo 21 tusome mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu.
Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahim mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu. Ibrahim akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia.
Haleluya. Bwana akamjia Sara kama alivyonena. Bwana akamjia Sara kama alivyonena. Haleluya. Akamfanya kama, na Bwana akamfanya kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahim mwana wa kiume, a giant one, aliitwa Isaka. Katika uzee wake, katika uzee wake, katika uzee wake. Haleluya. Kuna watu wanaona umechelewa sana. Unajua kuwa mzee ni hali ya watu kuona umechelewa. Ndio maana niliwaambia mimi nikizeeka sitaki niitwe babu, nataka niitwe saa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwe na uzee mwema. Haleluya. Haleluya. Uzee ambao kila mtu ukidrive hata gari weki tinted unashangaa huyu aka kazee kanaenda wapi? Kumbe you are a star. Hallelujah. It is my prayer today, may God give you a very long life. Hallelujah.
Hallelujah. Give me some few minutes. Bwana Yesu asifiwe. Return of days, kurejeshwa kwa siku. I mean, unanielewa mpaka hapo? Eh? Nitakimbia haraka lakini I want you to understand. Bwana Yesu asifiwe. Na natamani pia uwe very sensitive. Mwambie jirani yako nataka uwe very sensitive. Yaani ikiwezekana hata kupumua usipumue lakini wish. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona maisha ya mtu yoyote yamebadilika, jua there is a word. Jua kuna neno lilotamkwa kwenye maisha ya huyo mtu. Hallelujah. My Bible is very clear. Biblia yangu iko wazi na ya kwako. Ibrahimu anapata ugeni. Anapata ugeni. Anapopata ugeni, huo ugeni anautengenezea sadaka, chakula. Ile sadaka ambayo Ibrahimu alitengeneza ilikuwa ni sadaka ambayo ilibeba uhusiano wa majibu anayotaka, na hayo majibu ya Ibrahimu yalikuwa yamebebwa na vinywa vya hawa wageni walioenda kwake. Remind you, hapa Ibrahimu hakuwa katika nchi ya Uru wa Kaldayo, ara hakuwa hayuko Harani, alikuwa yuko katika nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Nchi ambayo tafsiri yake ni adhabu, nchi ambayo tafsiri yake ni utumwa. Ibrahimu amefika kwenye ile nchi, wamezunguka na Sara. Ibrahimu anafika mahali anajiuliza, nikifa nani ambaye atasimama badala yangu? Ni swali ambalo Ibrahimu alikuwa nalo, ni swali ambalo Ibrahimu lilikuwa linamtesa. Hata kuna siku alikuwa na conversation na Mungu akasema, no, nataka uzao, nataka uzao. Lakini Mungu akamwambia, mimi nalifanya agano langu imara na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jirani yako, tuko wote paka hapo. Biblia inaniambia ya kwamba siku zao zilikuwa zimekwenda. Kama ni gari ni engine, hata kufanyiwa overall ilikuwa haifai tena. Ukimwangalia Ibrahimu amezeeka, kilomita zimeenda. Ukiangalia Sara amezeeka. Lakini kuna kitu ambacho kimemiss kwenye maisha yao, kuna kitu ambacho kimekosekanika kwenye maisha yao, na waliowazunguka walitafsiri kabisa, hawa ni tasa, they have a bad luck. Siku zote kuna vitu ukiwa hauna, watu wanatafsiri ya kwamba you have a bad luck. Listen to me. Mtu akikwambia you have a bad luck, mwambie I have a very, very, very good luck in my life. Mtu akikwambia wewe ni wa kukosa, mwambie mimi si wa fungu la kukosa, mimi ni wa fungu la kupata. Bwana Yesu asifiwe. Dunia kila mtu ana tafsiri yake juu ya hali unayopitia. Hapa duniani kila mtu ana tafsiri yake juu ya hali unayopitia. Kikubwa siku zote usiangalie tafsiri za watu, angalia tafsiri ya Mungu aliye hai ikoje juu yako. Haleluya. Siku zote tafsiri ya Mungu ndio ina maana kwenye maisha yako. Na siku zote tafsiri ya Mungu inafungwa kwenye fumbo. Kama mafumbo kwenye maisha asingekuwepo, basi Mungu na yeye asingekuwepo. Kuna saa Mungu anakaa kimya kwenye maisha yetu, si kwamba hayupo, yupo, ila anasubiria wakati aliouamuru kwa ajili yako. You hear somebody, you hear. Kwa hiyo unapoona kuna vitu havijatokea kwangu, ukiona kuna vitu havijatendeka kwangu, I know there is a time. Najua iko siku Yehova atanikumbuka. Najua iko siku Yehova ataachilia. Ibrahimu na mke wake walikuwa ni wageni kwenye nchi ya Kanaani. Watu wakiwatazama Kanaani wanaona watu mbona hawana uzao, mbona hawana watoto? Lazima kuna watu waliongea. Oh, I'm feeling very sorry for all those people, kwa sababu wale ambao wanaonyoshea kidole kumbe ndio wamebeba agano la dunia. Ninawapa pole walio kinyume na wewe, ninawapa pole na wasiokuunga mkono, kwa sababu wewe ndio umebeba agano la hiyo ofisi, agano la hiyo familia. Are you here somebody today? Hallelujah. Ishi kama mimi. Napoona mtu anapitia hali ngumu, sisimami kinyume na yeye. Namwambia jitie nguvu katika Bwana, tuko pamoja. It is well. Unamtamkia neno. Listen to me. Hauwezi ukalaani aliyebeba agano la Bwana.
Ukilaani aliyebeba agano, unakuwa hujamlaani yeye, unashughulika na aliyempa agano. Ndio maana hata kwenye maisha yako angalia watu wa kupigana nao vita. Kuna watu sio wa kupigana nao vita. Ukija vita na mimi utashughulika na aliyeniita. Na kwa kuwa sijakutana naye kwenye ice cream, mimi sijakutana na Mungu kwenye ice cream. Sijakutana na Mungu wapi? Wala sijakutana naye kwenye carpet nzuri kama hili. Nilikutana naye somewhere, akanitengeneza somewhere. Kwa hiyo I know machozi yangu kwenye maisha yangu, najua maumivu yangu. Kwa hiyo when somebody, na katika raha ya kupitia njia ngumu kwenye kumtafuta Mungu, waga tunajifunza mbinu za kujiimarisha. Kwa hiyo kuna mbinu nyingine ningekutana naye kwenye ice cream nisingezipata, na kuna mbinu nyingine ni siri yangu ya kivita. Ningekutana naye kwenye barbecue nisingekuwa na hizo mbinu. Ningekutana naye nikiwa kwenye hali fulani ya maisha nisingezijua. Ila katika kuchoshwa kwangu, katika kuhangaika kwangu, kuna mbinu alinifundisha. Kwa hiyo wanaokuona unalia sana, waambie naandaliwa kwa ajili ya agano, na kuna siku nitavuka na agano. Watu wanamshangaa Ibrahimu, mbona Ibrahimu ni mtu wa ovyo, umri wake umeenda, mbona kuna vitu hamna. Kuna watu wanakuambia angalia wenzako uliosoma nao, angalia wenzako mliolewa pamoja, mbona maisha yao yako hivi. Waambie Yesu bado yuko chomboni. Yesu bado yuko chomboni. Yesu bado yuko. Mwambie bado Yesu yuko chomboni. Mwambie Yesu bado yuko chomboni. Mwambie Yesu bado yuko chomboni. Bado Yesu yuko chomboni. Na ni tabia ya dunia kupima heshima ya mtu kwa vile alivyo navyo. Are you here? Ni tabia ya nini? Ni tabia ya nini? Ndio maana matapeli wengi wanapenda kujiweka smart. Mission Town wote wanapenda kujiweka. Wanapenda kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua kabisa mvuto alionao utajenga imani kwa huyo mtu. Let me tell you something. Let me tell you something. When you have God, hauhitaji sana kelele nyingi. Hauhitaji, yani kuna wakati mwingine utakuwa tuna short air na mtu atadimaya kilichopo ndani yako. Hallelujah. Hallelujah. Ukiwa na Mungu hauhitaji utambulisho mkubwa, unachohitaji ni uwepo wako. Mungu anaenda kubadilisha maisha yako leo. Wale watu walipoenda kwa Ibrahimu hawakutaka maneno mengi kwa Ibrahimu, wakamwambia tuletee chakula, na iko chakula ndio itakuwa ni sadaka. Akaulizwa Ibrahimu alikuwa na uwezo wa kutuma watu wakaandae kile chakula, ila akasema no, hii ni sadaka, lazima niitolee jasho. Ibrahimu anaihangaikia sadaka yake. Ibrahimu anaihangaikia sadaka yake, na siku zote sadaka inafunga moyo anayetoa sadaka na kule anakopeleka. Are you here? Are you here? Ibrahimu anakabidhi sadaka, wale wanaume wanakula ile sadaka. Baada ya kushiba, Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kushiba, anaulizwa, where is your wife? Anaulizwa mke wako yuko wapi? Anaulizwa mke wake yuko wapi? Leo tutaenda kuinua sadaka zetu, na zitakapofika kwenye kiti chake cha enzi, kitakapofika kwenye kiti chake cha enzi, Mungu atauliza huyu mwanangu yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana after today prayer, kuna watu maisha yao yanabadilika. After today kuna watu maisha yao yanabadilika. Nisikilize, tushapiga mzunguko wa robo mwaka, tunautafuta wa nusu mwaka. Ndio maana nitakuja mwezi wa 6 hapa nije nipokee hesabu zenu ya kwamba return of days, nini ambacho kimefanya return of days, return of days. Na pastor akaniambia mtaendelea kusukuma marathon za maombi, kwa najua mtaendelea kupush your miracle. Saa imefika jameni, kuna saa umewekewa paka vidonge vya uchungu lakini hauzai. Lakini this time I'm going to speak a word. Hallelujah. Biblia inasema wale jamaa baada ya kupokea sadaka Semaje? Wakasema, sikiliza Ibrahim na mke wako, mwakani majira kama haya, kwa muhula wake, maana yake katika siku iliyoamuliwa utabeba watoto, utabeba uzao. Na mimi sijaja kukwambia kwa habari ya mwakani, nasema kuanzia leo hii, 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 ofisini kwako wataisoma namba, mtaani kwako watakuelewa, kwenye familia watakuelewa. Haleluya! Mimi najua kulala na njaa, ninajua kukataliwa, ninajua kufukuzwa, ninajua kusemwa vibaya, lakini katika yote, katika muhula wa Jehova hajawahi kuniacha. Na mimi nasema Mungu wako si wa kubangaiza, Mungu wako ni halisi, Mungu wako ni halisi. Kwa wakati uliokubalika wataisoma namba, kwa wakati uliokubalika ora mashaka pataya. I feel the power of my God. I feel the power. Mandaramasaka, Janaramasangaya, Ingandaramasokotaya. Kuna watu siku zote wamekuweka chini, wameona wewe huwezi kuzaa, wameona wewe utaishia mtoto mmoja, wameona wewe huwezi kupata kuongezewa cheo, wameona wewe huwezi kuolewa, wameona hakuna kinachoweza kuzaliwa kwenye maisha yako. Listen to me, I know this God. Kwa umbali alionifikisha, sijakutana naye kwenye barbecue, nilikutana naye kwenye chumba cha siri, akanituma nenda kakomboe watu wangu. Na mimi amenituma siku ya leo kuja kukomboa kilichozuiliwa kwenye maisha yako. Biblia inasema hao walikuwa ni tasa. Leo nimekuja kuzalisha vilivyozuiliwa kwenye maisha ya watu. Leo nimekuja kuzalisha vilivyozuiliwa kwenye maisha yako. Haleluya. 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 Kila kilichofungwa kwenye maisha yako, nasema wataligombania jina lako baada ya leo. Wataligombania jina lako baada ya leo. Wataligombania jina lako baada ya leo. Wataigombania CV yako baada ya leo. Wataigombania biashara yako baada ya leo. Ninasema hivi, masuala ya kuwa na mchumba kama vile sakosi ya mtaani, hakuna kinachoeleweka, leo ni mwisho. Kwa mamlaka niliyopewa na Yehova ya kutangaza juu ya ndoa yako, na kwa neema nilionayo ya kufungisha ndoa, tutasimama madhabahuni, tutasema hivi: kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kilichounganishwa na Mungu mwanadamu hawezi kutenganisha. Watu wakaolewe hapa, watu wakaolewe hapa, ndoa zikafungwe hapa, ndoa zikafungwe hapa, watu wakaolewe hapa. Nasema mchungaji hapa, kila mwezi ukaweke wakfu magari, kila mwezi ukaweke wakfu viwanja, watu wakajenge hapa, nyumba zikakue kama uyoga hapa. Ujenzi wa miaka 2 hapa hamna, ujenzi wa miaka 3 hapa hamna. Hatusomei upadrisho hapa. Hapa ni ujenzi wa muda mfupi, watu wanakamilisha. Receive the power. Na mimi nasema kwa muhula wako vinazaliwa, kwa wakati wako vinazaliwa. Je, ni jambo gani lililo gumu asiloliweza? Nasema hapana, wala hakuna, wala haijawahi tokea pakawa na jambo lililo gumu asiloliweza. Pokea unavyostahili wewe. You know what? Mungu ni specialist of impossibilities. He's a specialist of impossibilities. He's a specialist of impossibilities. He's a specialist of impossibilities.
Kuna nyimbo moja naipenda inasema, sisi wengine ukimtoa Mungu tunabaki bila kitu. Kuna nyimbo inaimbaga, sisi wengine ukimtoa Mungu maisha yetu yanabaki bila kitu. Na mimi nasema hivi, ili Mungu atukuzwe, hatuhitaji a wrong way journey. Safari ndefu umeshaenda. Nimekuja kuifupisha safari yako leo. Nimekuja kuifupisha safari yako leo. Nimekuja kuifupisha safari yako leo. Siku zote Mungu akitaka kubadilisha maisha atainua watu. Kamuinua mchungaji Godfrey hapa abadilishe maisha yako. Na mimi anapalilia shamba, ananiita nakuja na mimi napanda mbegu. Lazima imee, lazima imee, lazima imee. Na mimi nasema hivi, mambo ya nguvu lazima ya kuandame baada ya leo. Sio mambo manyonge, sio mambo manyonge, sio mambo manyonge. Nasema hivi, mwezi wa 6 kwenye hii nyumba tutakuwa na ibada ya shukrani kubwa sana. Mambo ya nguvu lazima yani andame. Sema mambo ya nguvu lazima yani andame. Mambo ya nguvu lazima yanifuate. Mambo ya nguvu nasema hayatakusogelea, yatakufuata. Haleluya, haleluya. Nasema kama walivyokutengenezea story ya kwamba haiwezekaniki, na mimi naiandika the new history of your life. Haleluya, haleluya. Nasema kama walivyokuandikia habari ya kusema huyu mtaji wake ndio huo huo, huyu maisha yake ndio huyu huyu. Kuna ndugu zako wengine anakuambia si bora utoke huko urudi tu kijijini. Unawaambia kijijini sio mahali pangu, nimetokea kijijini ili historia tu iandikwe ya kwamba mimi kwetu ni huku, lakini kuna mahali naelekea. Kama kuna mahali naelekea, wacha nipite nayopita, lakini kwa muhula wangu, kwa muhula wangu kuna kitu kitazaliwa. Leo nimetumwa nizalishe vitu hapa. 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 With the voice of the reverence, with the voice of authority, with the voice of the freedom, nimetumwa nizalishe vitu vya kwako in the mighty name of. Listen to me. Jamaa wakasema pamoja na kina Ibrahim, je, kuna jambo gani lililo gumu? Na mimi nakuuliza, na huyo bosi wako aliyekuchukia, yeye kaumbwa na nani? Unafikiri Mungu haoni teso la mshahara wako? Unafikiri Mungu haoni teso la kwenye ndoa yako? Mungu analiona. Ametupa neno la kuja kutamka. Ametupa neno la kuja kubadilisha your history. Ibrahimu anasema baada ya muda lile neno lililotamkwa likaja na mrejesho. Baada ya muda kizee kilichochoka kinaitwa Sara. Unajua, once Mungu akifanya muujiza, hata wale waliokuwa wanaona ngozi yako imechoka wanaanza kushangaa, wanasema unatumia mafuta gani? Waambie sio siri, natumia mkorogo. Waambie situmii mkorogo wa karoti mimi, natumia mkorogo uliobeba damu ya Haleluya. Wakaanza kushangaa kizee kinatembea, mara tumbo haleleweki naenda mbele. Wanashangaa Ibrahimu anawahi kurudi nyumbani. Unajua mtoto wa kwanza tena. Anashangaa, anashangaa. Kumbe Ibrahimu analikimbilia agano. Let me tell you something. We are serving the God ambaye akikupa katika umri aliyokupa, atakupa na umri wa nyongeza wa kufurahia. Haleluya. Haleluya. Kama paka Ibrahimu alimwozesha mtoto wake, kama paka Ibrahimu na Sara anakufa, tayari mtoto wao ameshakuwa mkubwa. Maana yake Mungu aliongezea miaka. Leo kuna watu wanaenda kuongezewa miaka kwenye hiyo ofisi. Kuna watu hawatahamishwa kwenye hizo ofisi mpaka heshima zao ziandikwe.
Kuna watu hawatahamishwa. Haleluya! Nasema kuna watu hawatahamishwa. Ndio maana magiant wana nyumba walizoanza nazo maisha, waga hawazivunji. Wanasema hii inabaki kuwa historia kwenye maisha yangu. Kwa hiyo watu wakienda wanasema yule mtu fulani yule, hapa ndiko alikuanzia maisha. Na mimi nawaambia watesi wako, nawaambia walio kinyume na wewe, kwenye hiyo ofisi hautatoka mpaka heshima yako iwepo. Hautatoka, nasema hautatoka. God bless you. Mwambie jirani yako hautatoka hapo mpaka uheshimike. Mwambie hautatoka hapo, hautatoka hapo, hautatoka hapo. Nasema Mungu akishakupa heshima atakupa supernatural transfer. Alikuwepo jamaa mmoja aliyolabasakata. Maandiko anasema alikuwepo mtu anaitwa Evo Mordekai. Alikaa kwenye gereza kwa muda mrefu, alikaa katika siku nyingi kwenye gereza. Maandiko anasema katika miaka yake iliyofika miaka 52, jumlisha ni siku ngapi kwenye miaka 52? Ndipo Mungu akamwinua mfalme, akaenda kwenye gereza. Alipofika akasema, huyu Evel Mordekai nitoleeni hapa, nipelekeni kwenye nyumba ya kifalme. Watu wakashangaa, mfungwa anatolewa, anabadilishwa nguo zake. Wakajiuliza anaenda wapi? Wale manyampara wa kwenye gereza wanasema mwenzetu kapata nini? Au anaenda kuhukumiwa kifo? Unajua kuna watu ukikaa nao level moja, wasipokuona siku mbili kwenye maisha ya kawaida, kama ni ya kusubiria daradara, kama ni ya kubebana kwenye bodaboda kama miskaki, wanasema hivi yule bosi wangu yuko wapi? Mbona siku hizi baniti kwenye bodaboda? Hawajui ya kwamba yuko atoaye wanyonge chini na kuwapeleka juu. Hawajui ya kwamba yuko atutoaye chini jani na kutupa nafasi mbele ya wakuu. Jamaa, msafara mzima unambeba, wanajiuliza naenda wapi? Akabadilishiwa na nguo, akafanyiwa na shopping. Tena sio shopping ya barabara ya nane zimepangwa chini, hapana, shopping ya maana hapo ikafanyika hapo. Maandiko anasema akaenda kukaa kwenye meza ya mfalme, na mfalme akasema, huyu nitakaa naye mezani daima na halipwe posho ya daima. Hela yote aliyoipoteza akiwa gerezani akalipwe zaidi. Na mimi natamka kila kilichofungwa kwenye utasa, kwenye maisha yako, kwenye hilo gereza, leo huyu Mungu anaenda kurudisha zaidi. Leo huyu Mungu anaenda kufanya zaidi. I bless your name today. Nabariki jina lako leo. Nabariki jina lako leo. Nabariki jina lako leo. I bless your name today. I bless your name today. I bless your name today. I change your name. I change your status. I change your status. Nabadilisha cheo chako. Hama mahali walipokuweka. Go to another level. Go to another level. I upgrading your life. Nainua maisha yako. Naboresha maisha yako. Yabadilike leo. I bless your name. Nabariki jina lako. Nabariki jina lako. Palipo na jina pana baraka. Palipo na jina pana nafasi. Na mimi nasema popote palipo na jina lako, nafasi ikufuate. Nafasi ikufuate. Nafasi ikufuate. Nafasi ikufuate. I change your name. I change your name. I change your name. Sara, toka kuitwa Sara akaitwa Mama Isaka, akaitwa Mama Isaka. Na mimi natamka siku ya leo, wacha title yako ikabadilike, wacha jina lako likabadilike, wacha jina lako likabadilike. Nisikilize, nafasi siku zote ina utisho, na mimi nakuvalisha utisho mpya kwenye jina. Nasema uliingia humu ndani wakikujua kama Misi, toka huku ndani ukiitwa Mrs. Uliingia humu ndani ukiwa hauna mtoto, toka humu ndani ukiitwa mama fulani. Umeingia ukiwa hauna nyumba, toka humu ndani ukiitwa mmiliki. Yani listen, mmiliki halali Wa hii nyumba fulani fulani. Receive it in the mighty name of Jesus. Receive it in the mighty name of Jesus. When it is your time, it is your time. When it is your time, it is your time. Sema, when it is my moment, it is my moment. When it is my season, it is my season. In the mighty name of Hallelujah. Hallelujah. Unajua kuna watu unakutana nao airport watakushangaa. Na wewe huku upo, mwambie kwa huku ndo kina nani? Wajibu, usiogope kuwajibu. Bwana Yesu asifiwe. One day I was in South Africa. Nikutana na ndugu mmoja akaniambia, unafikaga huku? Nikamwambia it is my behavior. Unajua kwa tofauti kumwambia mtu, hey, na kumwambia it is my behavior. Na mimi na majibu. Nikamwambia hii ni tabia yangu. Nikamwambia haujaona kitu hapa na Adidas. Unaweza ukachukua t-shirt hapa tatu mbili. Ha, kweli nikaingia nikamnunulia nne, nikamwambia bye bye. Nikajua tu taarifa zitawafikia wengine. Na mimi nasema when God touch your life, Mungu akigusa maisha yako usiogope. Wacha taarifa zako ziende. Maana taarifa zako zikienda, hakuna atakayekuroga wewe. Sijawahi kuona aliyebarikiwa na Mungu akashushwa na wanadamu. Sijawahi kuona aliyebarikiwa na Yehova akakandamizwa na wanadamu. Akiruhusu Mungu ana mpango wake. Na mimi nasema hivi, na mimi nasema hivi, kuna watu wamekukanyagia soli ya kiatu. Nasema utakaa nao kwenye vikao vya maamuzi. Nasema utakaa nao kwenye vikao vya maamuzi. Kuna watu wamekandamiza biashara yako. Nasema hivi, watashiriki kukuletea wateja. Watashiriki kukuletea wateja. Watashiriki kukuletea wateja. In the mighty name of Malipo ni hapa hapa duniani. Haleluya. Biblia inasema hivi, haupandi ulipo, hauvuni pale ulikopanda. Biblia inasema unavuna kile ulichopanda. I will listen to me. Kuna watu hawajawahi kukuheshimu kwa sababu pamoja umewasaidia hawajawahi kukupa maana. Let me tell you something. Baada ya maombi ya leo, wao wenyewe watakufuata. Wao wenyewe watakufuata. Wao wenyewe watakufuata. I remember in my life there is a time watu wanatamani uone kuna missed call, lakini leo missed call usizitafuti, zinakuja zenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nasema hivi, na mimi nasema hivi, hata kama kuna mahali watu walikushusha, waache tu. Ilikuwa inatakiwa ije siku kama ya leo. Niseme ya kwamba huu ndio muhula wako. Lazima upate chap chap, lazima ujifungue chap chap, lazima kitendeke chap chap, in the mighty name of Hallelujah. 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 Mtu yoyote asidharau hali yako. Mtu yoyote asidharau hali yako. Mtu yoyote asikubeze. Mungu akupe heshima unapokaa. Mungu akupe heshima kanisani. Mungu akupe heshima ofisini. Mungu akupe heshima kila mahali. Na mimi nachukua wino wa damu ya Yesu, naandika kwenye ardhi hii ya Dodoma ya kwamba popote utakapokanyaga Dodoma haitakutapika. Popote utakapokanyaga Dodoma haitakutapika. Mungu hajakuleta kwa bahati mbaya. Mungu hajakuleta kwa kukosea. Popote Dodoma itakupokea. Dodoma itakupa asali na maziwa. Dodoma itakupa majibu yako. Ukawa ni mji wenye historia ya miujiza kwako. Nasema hivi, hapa Yehova amekupa. Nasema hivi pastor, hii Dodoma Mungu amekupa. Hii Dodoma haitakukataa. Ni jambo la mchakato tu. Nasema hivi, hata kuwepo atakayekosa nyumba yake hapa, hata kuwepo atakayekosa kuinuliwa hapa. Huu mji hautabeba mateso kwako. Mateso yamefika ukikomo. Huu mji hautabeba kilio kwako. Kilio cha mwenye haki ni usiku, furaha yake ni asubuhi. It is your morning now. Ni asubuhi yako sasa. Ni asubuhi yako sasa. Ni asubuhi yako sasa. Nasema hivi, Yoyote aliyekalia kiti, aliye kinyume na wewe, Yehova ataweka anayetakiwa ili jambo lako lipitishwe. Yehova ataweka anayetakiwa ili jambo lako lipitishwe. Yeye anasema pindi nchi idumupo, pindi majira yanapokuwepo, hawezi kukaa kimya kwa ajili yako. It is your time now. It is your day now. Dodoma itakusaliti, Dodoma itakufukuza. Uchungu wote ulioupata hapa unageuka kuwa furaha yako. Receive the new day. Receive the new day. Pokea return of your days. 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 Receive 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 return of your days. Lipokea mrejesho wa siku zote zilizoharibiwa kwenye maisha yako. Siku zote zilizoharibika. Yeye kwake siku moja ni sawa na siku 1000, na siku 1000 ni sawa na siku moja. Na iona siku yako sasa. Siku yako imewadia sasa. Siku yako imefika sasa. Siku yako ni leo. Siku yako ni leo. In the mighty name of kwake siku moja ni sawa na siku 1000, na siku 1000 ni sawa na siku moja. Hesabu zake hazielezeki, njia zake hazichunguziki. Kama njia zake hazichunguziki, kuna vitu utaulizwa na watu. Imekuwaje mwenzetu jina lako limepaa? Imekuwaje mwenzetu hiki kimefanyika? Imekuwaje umepata hiki? Imekuwaje imeenda hivi? Imekuwaje imeenda hivi? Waambie siri ya machozi yangu ni yeye ajua. Siri ya machozi yangu ni yeye ajua. Siri ya machozi yangu ni yeye ajua. Daudi akasema, nimelowanisha godoro langu kwa machozi, usiku kucha macho yangu yamefunguka, nikihesabu mbao za kwenye dari yangu. Kuna watu ambao machozi yamejaa kwenye maisha yenu. Kuna vitu ambavyo kila mara ukiona vinatakiwa vizaliwe, vinakuwa vizaliwi. But God amenituma within 3 days for the one message: return of your days. Return of your days. Return of your days. I speak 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 return of your days. Natamka urejeshwa siku zako. Natamka urejeshwa siku zako. Kurejeshwa kwa siku zako. Kurejeshwa kwa siku zako. Kurejeshwa kwa siku zako. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Sasa naomba wale ambao hamkupewa bahasha, chukua bahasha. Halafu wekeni viti vizuri hapa ndani, pabaki empty. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, naaganya watu kwa makundi yafuatayo. Amen. Amen. Upande huu utasa kwenye uchumi. Upande huu sawa eh? Utasa kwenye sawa eh? Kukata hapa si mtawekaje na kamera zilivyokaa na vyombo. Hapa ni ishu ya afya. Sawa eh? Huku ni uchumi na ndoa na uzao. Huku uchumi na ndoa na uzao. Upande huu shida zaidi ya moja. Amen. Amen. Weka vitu vyako vizuri. Kama una maheleni yako yaweke vizuri asije akatuchoma mikono yetu. Wengine tuna majeraha mengi humu ndani kwenye mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sawa eh?
Within a few minutes. Hallelujah. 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 Shukeni chini. Fanya ushering. Bado mtoe sadaka mmalize jengo hili. Mchungaji pepo madogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Don't worry, nyinyi watu wachache sana. So don't worry. And I will pray for everyone who is here. Bwana Yesu asifiwe. Nitaombea kila mmoja ambaye yuko hapa. I will speak a word. I will speak a word. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima kama nianze kuondoa makorokocho kwanza, sawa eh? Haya giza, sawa eh? Kikubwa believe. Mwambie jirani yako kikubwa amini. Mgeukie tena mwambie kikubwa amini. Mwambie kikubwa amini. I'm telling you, ni maombi haya haya watu wanakujaga na testimony. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono wako wa kulia juu. E Mungu le hai, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kutuamini watumishi wako. Na asante kwa kutupa hii nafasi. Asante kwa kutuamini na asante kwa kutupa hii nafasi. Leo ni siku ulioifanya tufurahi na tusherekee. Leo ni siku ulioifanya historia zibadilike kwenye maisha yetu. Leo ni siku ulioifanya ili maisha yetu yabebe historia nyingine. Leo ni siku ulioifanya ili maisha yetu yabebe inuko lingine. Asante kwa ajili ya siku hii ya tatu. Asante kwa ajili ya ukombozi mkubwa unaoenda kufanya siku ya leo. Receive the glory and honor, my Father. Pokea heshima na utukufu Baba. Pokea heshima na utukufu. Pokea heshima na utukufu. Pokea heshima na utukufu. Asante kwa maana leo unaenda kubadilisha history. Asante kwa sababu leo unaenda kubadilisha maisha yetu. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Sema asante Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya wingi wa rehema zako. Na asante kwa ajili ya fadhili zako. Mbele ya uso wako na mbele ya madhabahu yako nimekukimbilia siku hii ya leo. Mwokozi, nimekuja kwako. Moyo wangu na haja na wewe. Moyo wangu na kiu na wewe. Asante kwa ajili ya nafasi hii ulionipa katika siku hizi tatu. Asante kwa ajili ya huruma yako ambayo umeifanya kwetu. Asante kwa ajili ya huruma yako ambayo Mungu umeikirimia kwetu, ambayo Mungu umeiachilia kwetu. Pokea ile heshima, pokea adhama, pokea uweza, pokea heshima katikati ya kila ghadhabu, katikati ya kila ghadhabu ya familia inayotoka, ya ukoo unaotoka. Mungu wa haki, katikati ya ghadhabu, katikati ya ghadhabu, katikati ya ghadhabu, katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema, kumbuka rehema katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema juu ya kila vita nilionayo, juu ya kila ugumu nilionao, juu ya kila mateso nilionayo, juu ya kila hukumu iliyoinuliwa kwenye maisha yangu, katikati ya kila ghadhabu. Mungu wa haki, Mungu uliye kimbilio, kumbuka masamaha, kumbuka masamaha, kumbuka masamaha kwa damu ya Yesu. Sema e Bwana, nitwae hivi nilivyo, nitwae hivi nilivyo, nitwae hivi nilivyo, nitwae hivi nilivyo.
Nitwa hivi nilivyo, iko haki iliyopunguka ndani ya nafsi yangu, iko haki iliyopunguka ndani ya nafsi yangu, iko haki iliyopunguka ndani ya nafsi yangu, iko haki iliyoondoka ndani ya moyo wangu, iko haki iliyohamishwa ndani ya moyo wangu, ndani ya nafsi yangu. Leo naileta nafsi yangu, kila nilipohesabiwa dhambi, kila nafsi yangu ilipohesabiwa dhambi, kila nafsi yangu ilipohesabiwa kosa, na katika ulimwengu wa roho wakapata nafasi ya kunikandamiza, wakapata nafasi ya kushikilia siku ulizonipa. Siku zilizoondoka zimekwisha haribika, zimekwisha sambaratishwa. Najua ziko siku mbele yangu. Naomba rehema ya Bwana juu ya nafsi yangu, juu ya nafsi yangu, juu ya nafsi yangu, juu ya nafsi yangu, katikati ya kila ghadhabu, kumbuka rehema leo juu ya nafsi yangu, juu ya nafsi yangu. Nafsi yangu irehemu, nafsi yangu itakase kila madai yaliyoinuliwa na kiti cha hukumu, kila madai yaliyoinuliwa juu ya nafsi yangu, juu ya nafsi yangu. Ninaomba rehema leo juu ya nafsi yangu, kila adhabu, kila mashambulizi yaliyofanyika kwenye maisha yangu, kila mashambulizi yaliyofanyika kwenye maisha yangu, kila mashambulizi yaliyowekwa kwenye nafsi yangu kwa sababu ya hatia, kila hatia, kila hatia, kila hatia, kila hatia ya kwenye nafsi yangu, ninaomba rehema leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kato kimya. Baba, asante. Asante kwa kurehemu mioyo yetu. Asante kwa kurehemu mioyo yetu. Asante Baba kwa kurehemu mioyo yetu. Asante Baba kwa kurehemu mioyo yetu. Hii mioyo umeirehemu siku ya leo. Na Mungu, tunaingia hatua ya pili. Si hatua ya kawaida baba yangu. Ni hatua ambayo inatupeleka katika kutafuta ile nguvu ifanyayo kazi. Nyosha mkono wako kulia juu. Mungu ananiambia kuna watu siku zao zimeharibika kwa sababu ya maumivu ndani ya mioyo yao. Na hayo maumivu ndani ya mioyo yao yameletwa kwa sababu ya mateka ya siku zao. Nataka nisaidie watu wachache hapo, au tuingie kwenye toba ya pili. Kuna watu mioyo yao, kuna watu mioyo yao ina bleed. Kuna watu mioyo yao ina maumivu sana, na hayo maumivu yalifungua mlango wa siku zilizoko mbele yako kuwa za uharibifu. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Hata muda huu naozungumza, kuna kitu kinapita kwenye moyo wako. Kuna kitu kinapita kwenye moyo wako. Kabla tuingie hatua ya pili ya toba ya juu ya falme na mamlaka tulizotoka, kuna maumivu yanayopita kwenye moyo wako, na nyuma ya hayo maumivu kuna mahali naona jina lako linaitwa. Kuna mahali jina lako liliandikwa kwa maandishi mekundu, wakasema huyu njia yake itajaa haya maumivu, huyu njia yake itajaa hayo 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 maumivu. Yes, hao watu Mungu anawapick right now. Hao watu Mungu anawapick right now. Hao watu Mungu anawapick. Hao watu Mungu anawapick. Mungu ananiambia huyu mtu hawezi kuingia msimu mpya. Mungu ananiambia huyu hawezi kuingia msimu mpya wa kuolewa, sababu kuna kitu kimehold moyo wake. Na Mungu ananiambia hayo maumivu alizaliwa nayo.
Sababu ni kitu ambacho ni dhambi iliyomtesa sana mama yake. Kutokusamehe ni kitu ambacho kiko connected na mama yako, ni kitu ambacho kiko connected, ni kitu ambacho kimeunganishwa, ni kitu ambacho kimeunganishwa. Kuna huzuni ndani, kuna huzuni ndani. Mungu ananiambia hii ni huzuni ya roho ambayo niliiweka kwake ili nimpeleke ngazi nyingine, lakini akashindwa kutoka hapo, akashindwa kutoka hapo, akashindwa kutoka hapo. Bado watu watatu, na hao watatu, hao watatu. Wewe hata sio mzaliwa wa kwanza wa kuzaliwa, wewe hata sio mzaliwa wa mwisho wa kuzaliwa. Ulizaliwa hapa katikati, ulizaliwa hapa katikati, na mama yako alibeba mimba katika hali ya huzuni. Mama yako alibeba mimba katika hali ya huzuni. Mama yako alibeba mimba katika hali ya huzuni. Kwa ile damu ya mwana kondoo, kwa ile damu ya mwana kondoo, kwa ile damu ya mwana kondoo, kwa ile damu ya mwana kondoo. Natafuta wawili, natafuta wawili. Kuna sauti ndani wake na kutesa ya kujiua. Kuna sauti ndani wake na kutesa ya kujiua. Kuna sauti ndani na kutesa ya kujiua. Nyosha mkono wa kulia juu. Kuna mtu, listen to me. Kuna mtu baba yako alipokufa, it was a day, ilikuwa ndio siku ya mlango wa mateso kwenye maisha yako. Kwa sababu naona katika ulimwengu wa roho moyo wako uko so connected. Ninaona moyo wako ulikuwa umeambatanishwa sana na baba yako. Kwa nini ule uchungu ukaendelea kutawala kwenye nafsi yako? Ili waipige nafasi ambayo Mungu amekupa. Ili waipige nafasi ambayo Mungu amekupa. Ili waipige nafasi. Wasaidie. Ili waipige, asas be everywhere. Ili waipige nafasi ambayo Mungu amekupa. Ilibidi wafanye hilo tukio. Ilibidi baba yako afe premature. Baba yako alikufa kabla ya wakati. Baba yako alikufa kabla ya wakati. Na kwenye ulimwengu wa roho wakaishambulia nafsi yako kupitia mauti ya baba yako. Kwenye ulimwengu wa roho wakaishambulia maisha yako kupitia nafasi ya baba yako. I command, I command, kwa neema ya msalaba, kwa neema ya msalaba, kwa damu ya rehema, nafsi yako hiyo sasa iachanishwe hapo, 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 kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema. Where is your position? Ile nafasi ya ulisi kwa baba iko ambacho alikishikilia hapo, iko ambacho alikikamata hapo, iko ambacho alikikamata hapo, iko alichokikamata hapo. Nyosha mkono wako kulia juu. Nisaidieni hao waende pale mbele. Nataka nitoke hapa. Mungu ananiambia bado. Mungu ananiambia baba yako alikufa kifo kabla ya wakati, na waliruhusu uharibifu kwa baba yako ili nafasi yako kwenye maisha yako ipigwe. Ndio maana ikiwa kuna kitu kinachokutesaga sana ni ndoto za kumuota baba yako. Ikiwa kuna kitu ambacho kinakusumbua sana ni ndoto za kumuota baba yako. Ikiwa kuna kitu ambacho kinakusumbua sana ni ndoto za kumuota baba yako. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Natafuta wawili niingie kituo kingine. Kwa bado wawili, bado wawili, bado wawili. Bado wawili, bado wawili. Bado wawili nawatafuta. Na hao wawili ndani yao kwenu kuna madhabahu. Ndani yao watu wawili, ndani yao watu wawili kuna kitu cha huduma ndani yao. Kuna kitu cha utumishi ndani yao. Kuna kitu cha huduma ndani yao. Kuna kitu cha huduma Liko agizo la Yehova, liko agizo la Yehova. I set you free. Liko agizo, liko agizo la Mungu, liko agizo la Mungu, liko agizo la Mungu, liko agizo la Mungu, liko agizo la Mungu. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Nyosha mkono wako tena. Sema kwa ile damu ya rehema. Sema naileta ile siku katika familia anayotoka. Naileta ile siku ambayo alikufa. Speak loudly. Tamka kwa sauti na itoke ndani ya moyo wako. Sema naileta ile siku ambayo aliyefariki alikuwa ni mbeba agano wa familia. Alikuwa ni mbeba agano wa familia. Kile kiti cha mbeba agano kwenye familia, mbeba riziki wa familia, yeye anayejua siri ya ukoo, ya familia, kile ambacho kilitokea na kikatumika kuwa ni maadhimisho na madai ya uharibifu katika safari ya kuishi kwangu, katika safari ya kuenenda kwangu, hiko ambacho kilitokea nyuma ya vizazi kadhaa, nyuma ya vizazi kadhaa kwenye familia yetu, ninaomba rehema juu ya hiko kilichotokea. Kila madai, kila madai, kila madai, kila madai ya kiibada yaliyotendeka katika hiyo siku, kila madai ya kiibada, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ifuatilie hiyo siku, ifuatilie hiyo siku. Kila tabia, kila tabia, kila mfumo wa kuishi ulioachiliwa katika ile siku ambayo, hiyo tarehe ambayo yule aliyebeba agano la familia ndio siku aliondoka duniani, na tarehe ikabeba uharibifu kwenye maisha yangu, nyuma ya vizazi vilivyo kwenye familia yetu, katikati ya ghadhabu, ninaomba rehema. Sema naileta tarehe niliyozaliwa. Itamke hiyo tarehe, itamke hiyo tarehe yote. Speak it. Tamka, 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 tamka. Tamka hiyo tarehe, tamka hiyo tarehe, tamka hiyo tarehe, tamka hiyo tarehe, tamka hiyo tarehe. Nataka itamke mara tatu. You will see what will happen. Listen, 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 listen. Tulia kimya. Nataka nishughulike na taarifa ambazo ziliachiliwa katika siku iliyozaliwa. Are we in agreement? Tunakubaliana? Kwa hiyo nitakuingiza kwenye maombi ya rehema juu ya hiyo tarehe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu lazima watoke hapo. Kuna watu lazima watoke hapo. Nyosha mkono wako juu. Sema kwa damu ya rehema, Mungu nisamehe. Ikiwa kuna siku nililaani, ikiwa kuna siku nilitamka vibaya, siku niliyozaliwa, siku niliyozaliwa, ninaomba rehema ya Bwana. Na naomba rehema juu ya kila kilichoachiliwa katika siku niliyozaliwa. Tamka hiyo tarehe mara tatu na mwaka. Mara ya kwanza tamka, mara ya pili tamka, mara ya tatu tamka, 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 tamka. Nyosha mkono wako juu sasa. Mungu aliye hai, tulia tu kimya. Mungu aliye hai, kuna watu hapa siku waliozaliwa ndio siku waliowekewa giza kwenye mapaji yao ya uso. Kila Mungu ambaye yuko hapa, siku anayozaliwa, aliyozaliwa, nyota yake ilitolewa kwake, nyota ikawekewa giza.
Ikahamishiwa kwa mwingine. Wale ambao Mungu baraka zao ziliondolewa siku waliozaliwa. Baba, wale ambao nyota zao ziliharibiwa siku waliozaliwa na siku waliopewa majina. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Wale ambao tarehe zao ziko mateka, wale ambao tarehe zao ziko mateka, wale, kuna watu watatu nawatafuta hapa. Kuna watu watatu, kuna watu watatu. Ndani yao Mungu aliwatengeneza kwa ajili ya utawala. Ndani yao kuna upako wa kifalme na kiutawala. Ndani yao kuna upako wa kifalme na wa kikuhani. Ndani yao kuna upako wa kikuhani na wa kifalme. Lakini tarehe walizozaliwa kuna kitu kilifanyika kwenye hizo tarehe. Na naona kuna mwanamke ambaye mtoto wako siku aliyozaliwa kuna kitu kiligeuzwa kwa mtoto wako. As long as you are here, unafunguliwa kwa ajili yake. In the mighty name of Jesus. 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 Ninaita wale ambao tarehe walizozaliwa, kuna watu ambao ndani yao Mungu amewapa sauti za ukombozi. Kuna watu ambao Mungu amewapa sauti za ukombozi, lakini tarehe walizozaliwa kuna kitu kilifanyika. Kuna watu Mungu aliwapa sauti za ukombozi. Kuna watu Mungu aliwapa sauti za ukombozi. Kuna watu Mungu aliwapa sauti za ukombozi, lakini tarehe walizozaliwa kuna giza liliwekwa kwenye mapaji yao ya uso na kuna kitu kimekamatika kwao. I set them free today. I set them free today. Ninaita wale waliobeba ukombozi wa familia. Ninawaita wakombozi wa familia, waliobeba ukombozi wa familia, waliobeba ukombozi wa familia, wale ambao Mungu amewaweka kuwa walinzi wa familia kwa njia ya ibada. Ninaita vyombo vya ibada, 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 vyombo vya ibada. Ninaita vyombo vya ibada, vyombo vya ibada, vyombo vya ibada. Wale ambao asili yao, wale ambao asili yao ni Dodoma, wale ambao asili yao ni Dodoma, wale ambao asili ya kuzaliwa kwao ni kanda ya ziwa, kanda ya ziwa, wale ambao asili ya kuzaliwa kwao ni kanda ya ziwa, wale ambao asili ya kuzaliwa kwao ni Moshi. Vile vyombo vya ibada, vyombo vya ibada, vyombo vya ibada. Kuna watu ambao ni vyombo vya ibada. Kuna watu Mungu amewainua kwenye nafasi wawe manabii, lakini adui hataki wakae hapo. Adui anajua kabisa wakikaa hawa, siku walizozaliwa zitaitwa heri, siku walizozaliwa zitaitwa heri, siku walizozaliwa zitaitwa heri, siku walizozaliwa zitaitwa heri. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, kila taarifa iliyoachiliwa kwenye siku niliyozaliwa, kila taarifa iliyoachiliwa kwenye siku niliyozaliwa, kila taarifa, kila taarifa, kila taarifa, kila taarifa iliyoachiliwa kwenye siku niliyozaliwa, kila pando la giza, kila pando la giza, kila pando la giza, kila pando la giza iliyoachiliwa kwenye ile siku niliyozaliwa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, fuatilia taarifa, zile taarifa, zile taarifa kwenye siku niliyozaliwa, damu ya Yesu, fuatilia taarifa, kila taarifa, sema kila habari, kila habari, sema kila habari iliyoharibiwa, kila habari, kila habari iliyoharibiwa, kila habari iliyoharibiwa, sema kila habari iliyoharibiwa katika ile siku niliyozaliwa, damu ya Yesu, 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 damu ya mwana kondoo. Fuatilia ile taarifa, fuatilia ile siku niliyozaliwa, ile habari, ile habari iliyosikika, ile habari, habari ya baraka, habari ya baraka, habari ya baraka, habari ya baraka. Sema.
Kila laana iliyoachiliwa tarehe niliyozaliwa, siku niliyozaliwa, kila taarifa iliyobeba habari ya mauti, ewe mauti, ewe mauti iliyoachiliwa siku niliyozaliwa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, fuatilia hiyo habari, fuatilia hiyo habari, fuatilia hiyo habari, fuatilia hiyo habari, fuatilia hiyo habari kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono wako juu. Kuna siku Suleimani alifuatwa na wanawake wawili. Mmoja ambaye alimlalia mtoto wake alijihesabia haki ili amwekee mwenzake mauti, mtoto mwenzake. Mungu ananiambia kuna mtu mauti kwenye maisha yako iliwekwa siku ambayo ulizaliwa. Mikono ya mkunga iliyokupokea ilibeba tafsiri ya mauti. Ndio maana vitu vyako vingi vinakufa. Ndio maana vitu vyako vingi vinakufa. Ndio maana vitu vyako vingi vinakufa. Na mimi naiarrest ile siku ulizaliwa. Yule ambaye roho ya mauti iligeuzwa kwake, badala ya uzima mauti ikawekwa. Badala ya uzima mauti ikawekwa. Hiyo mauti iliyopandikizwa kwako, hiyo mauti iliyopandikizwa kwako, hiyo mauti iliyopandikizwa kwako, hiyo mauti iliyowekwa kwako, hiyo mauti iliyopandikizwa kwako, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tunaingia ombi lingine. Amen. Nataka nisafishe majina yetu. Amen. Amen. Na kuna watu ambao ni waharibifu majina kama wachawi. Sawa? Kwamba tunaenda kushughulika na witchcraft. Sawa eh? Sawa. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Kila uchawi. Kila uchawi. Kila uchawi. Kila uchawi. Kila uchawi. Sema kila uchawi. Kila uchawi. Kila uchawi. Kila uchawi. Unautaka uchawi nini? Eh? Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Uchawi wa kombe. Sema mahali popote walipofanya uchawi wa kombe, walipochukua wino kalamu yao ya maandishi mekundu, jina langu likaandikwa, jina langu likaandikwa, jina langu na la mama yangu, jina langu na la mama yangu, jina langu na la mama yangu, jina langu na mama yangu. Madhabahu yoyote ya kiganga waliochukua uchawi wa kombe, lile kombe la majina, lile kombe la majina, lile kombe la majina, walikochukua jina langu wakaliandika kichawi, na nafasi yangu ikafungwa, nafasi yangu ikashambuliwa kupitia hilo jina. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kule ambako jina langu limechukuliwa, kule ambako jina langu limechukuliwa kwa ibada za kichawi, kupitia ibada za kichawi, kupitia ibada za kichawi, kule ambako jina langu limechukuliwa, pale jina langu lilipoandikwa, pale jina langu lilipoandikwa, pale jina langu lilipoandikwa, damu ya mwana kondoo, fuatilia jina langu, fuatilia jina langu, fuatilia jina langu, fuatilia jina langu, damu ya mwana kondoo, fuatilia jina langu, pale jina lilipoandikwa kupitia uchawi wa kombe. Ewe uchawi wa kombe, katika jina langu, damu ya Yesu, fuatilia uchawi wa kombe, fuatilia uchawi wa kombe, fuatilia uchawi wa kombe. Tamka jina lako mara tatu. John Christopher Sembatwa. Mara mbili tamka. Mara tatu tamka. Nyosha mkono wako juu. Tulia tu kimya. Funika tu macho yako. Kuna kitu Mungu anakifanya.
Palipo na jina pana baraka za mtu. Kuna watu baraka zao zimefichwa kwenye majina. Kuna watu baraka zao zimekandamizwa kwenye majina. Kuna watu baraka zao, hapa nitakaa kidogo. Kuna watu baraka zao zimefichwa kwenye majina. Ninaona majina ya watu yakiwa yameandikwa kwenye karatasi, alafu majina ya mama zao yakiwa yameandikwa. Siku zote kwenye uchawi wa kombe wanachukua wanaandika kwa maandishi, alafu wanaweka nia. Kuna watu ambao wamefanya uchawi wa kombe kwenye maisha yako, nia yao uishi maisha ya aibu. Kila jina hapa ambalo limeandikwa likabebeshwa aibu, waliobebeshwa aibu kwenye majina yao, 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 waliobebeshwa aibu, waliobebeshwa aibu kwenye majina yao. Ninaita hayo majina, naita hayo majina, ninaita hayo majina, naita hayo majina, ninaita hayo majina. Kila jina lililobebeshwa aibu, kila jina lililobebeshwa aibu, kila jina lililowekewa aibu, kila jina lililowekewa aibu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Naita hayo majina. Kuna kitu Mungu anakifanya. Sasa tu mkono wako juu, kuna kitu Mungu anakifanya. I want to clean your name. I want to clean your name. I want to clean your name. Nataka nisafishe jina lako. Kuna kitu Mungu anakifanya kwenye majina. Kuna kitu Mungu anakifanya kwenye majina. Au kitu hapa katikati. Kuna kitu Mungu anakifanya kwenye majina. Kuna kitu Mungu anakifanya kwenye majina. I want to clean your name. I want to clean your name. Nataka nisafishe jina lako. Kuna kitu Mungu anakifanya kwenye majina. Sema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila kilichofanyika, kila kilichofanyika, kila kilichofanyika, kila kilichofanyika, kila kilichofanyika, kila kilichofanyika, kila kilichofanyika katika jina langu, damu ya Yesu fuatilia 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 jina langu. Chochote kilichofanyika katika jina langu, chochote kilichofanyika katika jina langu, jina langu lisafishwe sasa, jina langu lisafishwe sasa, jina langu lisafishwe sasa. Kila uganga kwenye jina langu, jina langu lisafishwe sasa, jina langu litakasike sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Walioinua sadaka kinyume na jina langu, walioinua sadaka kinyume na jina langu, jina langu litakasike sasa, jina langu litakasike sasa. Sema jina langu litakasike sasa. Sema mahali popote walikochukua jina langu, asaidiwe yule, kuna kombe linatoka. Sema mahali popote, mahali popote, sema mahali popote walikochukua jina langu wakafanya kombe, kombe la kiganga, kombe la kiganga, kombe la kiganga, kombe la kiganga, kombe la kiganga. Sema walipochukua jina langu hawa wakapeleka kwenye mtu wa mbaazi, wakapeleka kwenye mtu wa mbaazi, pale jina langu walipolizunguka wakatangaza mabaya, wakatangaza mabaya pale jina langu walipolizunguka wakatangaza mabaya. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, fuatilia leo huo uchawi wa kwenye majina, hilo giza, hilo giza lililowekwa kwenye jina, Jina, damu ya Yesu, fuatilia ilo giza, ilo giza walioliweka kwenye jina. Sema damu ya Yesu. Nisikilize, ninaona majina manne. Mungu ananiambia if this hawa watu wasipokombolewa leo, maisha yao yatakuja kuwa na taa, kwa sababu kuna mtu alikufunga na naona ni wanawake. Kuna mtu alikufunga kwenye kombe, walipoandika jina lako kwenye ile karatasi na jina la mama yako likaandikwa, wakasokota ile karatasi wakaweka kwenye maji. Yule mtu akaja akanyunyiza hayo maji mahali ambako ulikuwa unakaa. Huyo mtu alikuja akanyunyiza hayo maji mahali ulipokuwa unakaa. Huyo mtu alikuja akanyunyiza hayo maji. Sasa nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Huyo mtu akaja akanyunyiza hayo maji. Hii ni vita na witchcraft. Mwingine ukiwa una mimba, mama yako akiwa na mimba yako, walikuja wakanyunyiza hayo maji. Walipokuja kunyunyiza hayo maji, ile nia yao ilikuwa ni ya kuondoa taa kwenye maisha yako. Ndio maisha yako yametawaliwa sana na hataki ya giza. Ni kwa sababu hiyo. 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 But today I'm here to clean your name. Today I'm here to clean your name. Today I'm here to clean. Leo niko kwa ajili ya kusafisha jina lako hapa. Ile baraka yako iliyofungwa katika siku waliofanya ibada ya kombe, ile sadaka iliyotolewa kwenye ile kombe na mateso likaingia kwako, kile kilichofanyika kupitia ile kombe, kile kilichofanyika kupitia ile kombe kwenye jina. Yes, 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 yes. Walionyweshwa kombe, walionyweshwa kombe, walionyweshwa maji ya kombe, litoke, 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 litoke ile kombe, litoke, litoke ile kombe, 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 litoke, litoke, litoke ile kombe, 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 ilo kombe litoke, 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 ilo kombe litoke. Yes, ilo kombe litoke, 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 litoke. Yes, kwa damu ya Yesu. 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 Yes, uchawi wa kombe. Hayo majina, hayo majina, nataka hayo majina. Ni wapi jina lilikozuiliwa? Before I clean your name, lazima nitoe jina lilikozuiliwa. Kabla sijasafisha jina lako, ni lazima nitoe lilikozuiliwa. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Wapi jina lako lilikoshikiliwa? Wapi jina lako lilikokamatwa? Wapi jina lako lilikoshikiliwa? Wapi jina lako lilikokamatwa? In the mighty name of Jesus. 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 Wapi umeshikilia jina lako? Wapi ulikoshikilia jina lako? Wapi ulikoshikilia jina lako? Wapi ambako umeshikilia jina lako? Wapi ambako umeshikilia jina lako? Wapi ambako umeshikilia jina lako? Yes, rejection. Wapi ambako umeshikilia jina lako? Wapi ambako umeshikilia jina lako? Wapi ambako umeshikilia jina lako? I said, yeah. Bring them in front. Waweke mbele. Unaumwa nini? Unaumwa nini? Ha? Nini? I speak life. I declare life. I speak life. I clean your name. Wapi ambako shika jina lako? In the Mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I want to clean your name. I want to clean your name. Nataka nishughulike na jina lako. Yes. Once I touch you, kuna kitu kinafanyika. Napokugusa, kuna kitu Mungu anakifanya kwenye jina. Napokugusa, kuna kitu Mungu anakifanya kwenye jina. Once I touch you, kuna kitu Mungu anakifanya kwenye jina. Once I touch. Na unapelekwa mbele, msiwarudishe huku nyuma tena. Na kama nifanyie kazi mara tatu. Yes, once I touch you, kuna kitu Mungu anakifanya kwenye jina. Once I touch you, kuna kitu Mungu anakifanya kwenye jina. Once I touch you, nakomboa jina lako. Once I touch you, kuna kitu Mungu anakifanya kwenye jina. Niko kwenye majina, niko kwenye majina, niko kwenye majina. Once I touch you, kuna kitu kinafanyika. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Shika mikono yenu juu. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Mahali popote walipofunga jina langu, kila ibada yao yoyote walioifanya wakafunga jina langu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, shughulika na jina langu, maana palipo na jina pana nafasi ya kubarikiwa. Zile baraka, zile baraka zilizoko kwenye majina, zile baraka zilizoko kwenye majina, zile baraka zilizoko kwenye majina, damu ya Yesu, fuatilia baraka zangu zilizoko kwenye jina. Kila baraka iliyozuiliwa siku ambayo walichukua jina langu, leo jina langu likombolewe, litoke kwenye mikono yao, litoke kwenye utawala wao. Damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye jina, damu ya Yesu kwenye jina, damu ya Yesu kwenye jina. Sema damu ya Yesu Kristo, nenda mahali ambako walikaa wakakubaliana ya kwamba jina langu litakamatwa, jina langu litashikiliwa. I want my name back. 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 Nataka jina langu lirudi. Nataka jina langu lirudi. Sio mahali popote kwenye ulimwengu wa roho walipokamata jina langu, jina langu liachiliwe. Sema kwa damu ya Yesu, kila damu walioimwaga, kila sadaka walioitoa, jina langu likakamatwa hapo. Sema meza yoyote ile, kiti chochote kile ambacho kimeshikilia jina langu, mahali popote pale ambako ameshikilia jina langu, katika afya, katika afya, katika uzao, katika uchumi, katika umiliki, katika utawala, mahali popote walikoshikilia jina langu, katika ndoa, katika ndoa, katika ndoa, katika ndoa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, jina langu liachiliwe, jina langu liachiliwe. Listen to me. Siku zote wakifunga jina, wanafunga nafasi ya mtu. I want to set free your position. Nataka nisafishe, nifungue nafasi yako, iwe ni ya uchumi, iwe ni kwenye eneo lolote. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila nafasi inayonihusu, kila nafasi inayonihusu, walioizingira, walioizingira, walioikamata, kila nafasi iliyokamatwa siku ambayo wameshikilia jina, sema iko wapi nafasi yangu? Where is my position? Where is my position? Where is my position? Where is my position?
Wapi nafasi yangu? Leo nafasi yangu iachiliwe. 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 Sema nafasi yangu iachiliwe. Listen to me, this is a war. Hii ni vita. Sawa eh? Be a candidate of your miracle. Kuwa mtahiniwa na mhusika mkuu wa muujiza wako. This is a battle. Concentrate. Focus. Leo ikipita imepita. I assure you. Leo ikiondoka imeondoka. I want you to be very serious. This is your time. This is your time. This is your time. This is your time. I want you to focus. Nataka uwe uanishe. Hii ni vita. Siku zote nafasi ya mtu inabebwa na jina la mtu. Ndio maana nafasi yoyote inatambulishwa kwa jina. Kiti chochote kinatambulishwa kwa jina. Napozungumza ukombozi wa nafasi, ni ukombozi paka wa ile title, kile cheo ambacho Mungu anataka uwe nacho duniani. Kwa hii si kitu chepesi. Yamkini walioenda kufanya hivyo hata walikesha wakiwa uchi. Yamkini hata walitoa makafara. Yamkini huko laba sakataya. It's not something easy. Ndio maana nakuwa mkali. I want you to be free in the mighty name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu. Nataka nafasi yangu. Sema nataka nafasi yangu. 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 Maana nafasi ni jina. Sema nataka nafasi yangu. Sema nataka nafasi yangu. Ni wapi ilikozuiliwa? Ni wapi ilikofungwa? Sema nataka nafasi yangu. Ni wapi ilikofungwa? Ni wapi ilikozuiliwa? Nataka nafasi yangu. Nataka nafasi yangu. Nataka nafasi yangu. Sema kwa damu ya Yesu. Where is my position? Sema nafasi yangu iko wapi? Ni wapi walikoikamata? Ni wapi walipoikamata? Kwa damu ya Yesu Kristo. Mahali walikofunga jina langu, wakafunga nafasi yangu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Achia nafasi. Damu ya urejesho. Sema ifuatilie nafasi yangu. Ifuatilie nafasi yangu. Ifuatilie nafasi yangu. Sema kila uhuru. Sema nafasi yangu iachiliwe. Wale ambao wanatumia nafasi yangu, damu ya Yesu Kristo ipite leo, ipite leo katika nafasi. Nafasi yangu iachiliwe, nafasi yangu iachiliwe. Kila nia ovu, nia ya kiganga, nia ya mizimu iliyowekwa, iliyowekwa, iliyowekwa kwenye nafasi, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, fuatilia nafasi. Kuna watu, kuna vitu vinapita kwenye migongo. Kuna watu nafasi zao zimefungwa kupitia migongo. Kuna watu nafasi zao zimezuiliwa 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 kupitia migongo. Kuna kitu kinatembea kwenye mgongo wako. Kuna kitu kinapita kwenye mgongo wako. Kuna kitu kinapita kwenye mgongo wako. In the mighty name of Jesus. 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 Kuna watu ni migongo yao imefungwa. Kuna watu ni migongo yao imefungwa. Yes, what is happening? Kuna watu ni migongo yao imefungwa. Kuna watu ni migongo yao imefungwa. Kuna watu ni migongo, nafasi zimefungwa hapa kwenye mgongo. Yes, yes, yes. Once I touch, kuna kitu kinafanyika, sio? Kuna watu nafasi zao, kuna watu baraka zao zimefungwa kwenye migongo. Yes, damu inapita hapo, damu inapita hapo, damu inapita, damu inapita. Once I touch you, kuna kitu Mungu anafanya.
Yes, kuna watu nafasi zao zimefungwa kwenye migongo. Where is your position? Kuna nafasi imefungwa hapo kwenye huo mgongo, kwenye huo mgongo, kwenye huo mgongo. Kuna watu maumivu ya mgongo yanaondoka na nafasi zinaachiliwa. Kila nafasi inayozuiliwa hapo inaachiliwa leo. Inaachiliwa, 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 inaachiliwa in the mighty name of Jesus. Asaidiwe, asaidiwe. Yes, yes, yes. Yes, migongo inaachiliwa in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kuna watu miiba inaondoka kwenye hiyo migongo. Kuna watu miiba inaondoka kwenye hiyo migongo. Kuna watu miiba inaondoka kwenye hiyo migongo. Kuna watu wanafunguliwa sasa. Walikuwa taki hapo. Walikuwa taki, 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 walikuwa taki. In the mighty name of Jesus. Sema nafasi yangu iachiliwe. Sema chochote ambacho umeweka kwenye mgongo kiachiliwe leo. Kiachiliwe leo. Kiachiliwe leo. Kiachiliwe leo. Kiachiliwe leo. Sema kila kilichoandikwa katika siku zangu, kilichobeba baraka, kilichobeba heri, alafu kikazuiliwa, alafu kikazuiliwa, alafu kikazuiliwa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, fuatilia taarifa yangu, taarifa yangu ya heri, taarifa yangu ya baraka. Sema kwa jina la Yesu, kila utasa, kila utasa wa vitu kutokuzaliwa kwenye maisha yangu, natangaza siku hii ya leo. Leo tarehe ngapi? Una uhakika? Tarehe ngapi leo? Sasa hivi ni saa 2:12. Sawa. Nataka to have the agreement prayer. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako wa kushoto. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Makubaliano yao yalikuwa yamebeba kuniangusha na kunikandamiza, leo nabatilisha kila utasa kwenye maisha yangu, hautainuka tena. Kila hali iliyozuiliwa ya mimi kuzaa na kuongezeka leo imeondoka. Kila hali, kila hali, kila hali, kila hali niliyowekewa, kila hali niliyowekewa, kila hali niliyowekewa, kila hali, kila hali niliyowekewa ya kuzuia ongezeko kwenye maisha yangu, kila ongezeko lililozuiliwa, kila ongezeko lililozuiliwa katika njia ya kawaida. Acheni mtoto akae sawa. Mtoto akae sawa. Akae sawa huyu mtoto. 1 2 3, I speak life. Sema kila ongezeko lililozuiliwa kwenye maisha yangu liachiliwe leo. Kila hali ya kutokuzaa, kila hali ya kutokuzaa kuachiliwe leo. Nyosha mkono wako juu. Natamka kwa mamlaka niliyopewa, natamka neema itangulie katika njia yako. Naposema natamka neema ya Mungu itangulie katika njia yako, maana yake Mungu akakurahisishie njia yako. Mungu akakurahisishie njia yako. Kuna watu just need money. Kuna watu ambao muujiza wako unataka wewe ni hela. Nothing else. Money. Money, money, money. Kuna siku Yesu alikuwa anavuka na wanafunzi wake na hawakuwa wana fedha ya kulipa. Yesu akawaambia nende wakavue samaki. Yesu akatumia ujuzi waliokuwa nao, alafu wakapata fedha, wakapata shekeri. Na mimi nakutuma baada ya leo, nenda kwenye ujuzi ambao Mungu amekupa. Mungu akakufungulie different channels.
Mungu akakufungulia mikondo mbalimbali, na hiyo mikondo mbalimbali ikalete fedha. Receive the grace of money. Pokea neema ya fedha. Pokea neema ya fedha. Pokea neema ya fedha. Pokea neema ya fedha. Katika siku zilizobakia ili mwaka uishe, pokea neema ya fedha. Pokea neema ya fedha. Pokea neema ya fedha. Pokea neema ya fedha. Mahali popote ambako walikuwa wanakata jina lako, baada ya leo jina lako halitakatwa tena. Jina lako halitakatwa tena. Mahali popote jina lako lilipowekewa nukta, mimi nasema litawekewa nukta tena. Mahali popote walikoizuia nafasi yako, nafasi yako haitazuiliwa tena. Mahali popote waliposema utainuka, hawatakuzuia tena. I uplift you. Ninakuinua leo. Inuka na uangaze. Inuka na uangaze. Inuka na uangaze. Inuka na uangaze. Daniel alikaliwa vikao ili awekwe kwenye tanuru la moto, akatoka salama. Wakamzuia Mungu wake, wakasema tukimfanya hivi atamfuata Mungu wake. Kuna matatizo yamekufuatilia kwa muda mrefu, na vita yake kubwa ni uharibu moyo wako wa ibada. Wengine hata umekuja kwenye ibada hii moyo wako uko chini sana, but hear me today, aliwekwa kwenye kinywa cha simba, na ikaja siku ambayo Mungu alimkosesha furaha na usingizi yule mfalme, mpaka akaenda kwenye kinywa, na ndipo waliomweka Daniel ndo akawekwa wao. Na mimi natangaza, yoyote ambaye aliharibu jina lako na kuna fursa zikaondoka mbele yako, mimi leo narudisha fursa zako. The same king, mfalme yule yule aliyetoa tamko ya kwamba we haufai, ndio mfalme huyo huyo atasema huyu hana hatia, hana hatia. Ninalisafisha jina lako today. I clean your name. Nasafisha jina lako in the mighty name of Jesus. Wengine mwakani muda kama huu mkaitwe baba, mkaitwe mama. Pokea grace ya uzao. Pokea grace ya uzao. Pokea grace ya uzao. Nasema nalihamisha jina lako, halitafahamika tena kwenye masijara tu, litaenda kufahamika katikati ya wakuu. Halitafahamika tu vizazi na kifo, wacha jina lako likafahamike everywhere. Walioandikiwa kuinuliwa mbele ya wakuu wa nchi, jina lako likainuliwa mbele ya wakuu wa nchi. Walioandikiwa kwenye kila ngazi, jina lako likapande. I clean your name. Ninalibariki jina lako, nalibariki jina lako. Mbele ya kiti cha rais jina lako libarikiwe. Mbele ya kiti cha waziri mkuu jina lako lipitishwe. Mbele ya makamu wa rais jina lako lipitishwe. Mbele ya makamu wa waziri jina lako lipitishwe. Mbele ya kiongozi wako jina lako lipitishwe. Jina lako halitazuiliwa tena, halitazuiliwa tena, halitazuiliwa tena. Nabariki mikono yako, nabariki mikono yako. Hiyo mikono haitazaa utasa, hiyo mikono haitazaa mapoza. Waliokuja kwenye nyumba hii wakiwa ni wagonjwa, ondoka ukiwa mzima. Waliokuja wakiwa dhaifu, ondoka ukiwa mzima. I speak life. I speak life. Vita yoyote iliyoko mbele yako, natangaza ushindi wako. Chochote ulichonyang'anywa kimerejeshwa. Yoyote aliyekushusha atakuona kupanda kwako. Yoyote ambaye aliondoa thamani yako akaipiga nafasi yako, wacha aione hiyo thamani yako. Wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. I bless you, I bless you, I bless you, I bless you, I bless you. Baraka ambazo Mungu amenipa kwa ajili ya siku tatu za Return of Days na kuachilia. Naondoka nikiwa mtupu mahali hapa. Pokea baraka za Return of Days. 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 Pokea baraka The return of days. Pokea baraka za urejesho wa siku. Rimashanda rapasa rikatakatakapea korobosaka bataya. Pokea baraka hizi zikafanya kinyume na sheria, zikafanya kinyume na utaratibu. Hizi baraka za leo zinaenda kufanya kinyume na sheria, kinyume na utaratibu. I bless you, I bless you, I bless you. Vitu ambavyo kisheria vingechukua muda mrefu vinaenda kuchukua muda mrefu fupi, muda mfupi vikatendeke, muda mfupi ukatendeke. Watu wa Dodoma na wabariki, watu mlioko kwenye hii ardhi na wabariki, hata mlio wageni mliokuja kwenye hii semina na wabariki. Hiyo miguu yenu ikaongoze kwenye njia za amani, hiyo miguu haitaongoza kwenye hasara. When the enemy alipopanga mabaya kinyume na wewe, ninamtangazia leo, mawazo anayokuwazia Bwana ni mawazo ya amani. Pokea amani ya Bwana kwenye njia zako, pokea amani za Bwana kwenye njia yako. Ninafungua mawasiliano yako, ninafungua simu yako, nafungua email yako. Taarifa njema ikakufuate, taarifa njema ikakufuate. Na wabariki watu wa Dodoma. Receive the blessing I have. Pokea baraka hizi leo. Mmenipokea kwa moyo wa upendo kuanzia mchungaji wenu na wazee wa kanisa na viongozi wote wa kanisa. Na mimi nasema nikiwa juu ya hii madhabahu, chochote Mungu alichokusudia ndani ya siku tatu, Mungu aviachilie kwenu. I speak multiplication of the church. I speak multiplication of the church. Testimony na mandaya, shuhuda juu ya hii madhabahu, moyo wa ibada juu ya hii madhabahu, matoleo ya sadaka yakaongezeke, uchumi wa kanisa ukapande, na wakwako ukapande, na wakwako ukapande. Elia akamwambia Elisha, utakaponiona naondoka ndipo nitakapokupa, maana umeomba maradufu, umeomba zaidi ya kawaida, na mimi nawapa zaidi ya kawaida, na mimi nawapa zaidi ya kawaida. Kama vile semina hii ilivyokuwa ni ya dharura, ilikuwa ni hati ya dharura, na mimi naandika hati ya baraka kwako, hati ya dharura ya baraka kwako. Wara mashaka takaba, watu wakaseme hatukupanga kufanya hili kwake, hatukutegemea kufanya hili kwake, likatokea, likatokea. Kila fursa uliyoipoteza Yehova anakupa. Kila fursa iliyopotea yeye atarejesha. Miaka iliyoliwa na madumadu na tunutu imerejeshwa leo, imerejeshwa leo, imerejeshwa leo, in the mighty name of Jesus. Mungu aipokee sadaka yako, na Mungu aitakabari sadaka yako. Mungu aipokee sadaka yako. Nataka nimrudishie mchungaji mic, lakini Mungu ananiambia nisaidie watu wachache. Naomba kunyosha mkono wako wa kulia juu. Kuna watu hamna amani kabisa, na Mungu ananiambia amani yako imebebwa kwenye hayo majibu. Father, I speak light. I speak light, my Lord. Mungu atakapoenda kuweka mikono hiyo kwenye vifua vyao, may them receive, wakapokea huo mwangaza. I speak light. Ikiwa mwangaza ulitumika kutenga siku na pakawepo na mchana na asubuhi na usiku, na ninasema umwangaza ukatenge kila kilichokuwa kinaondoa majibu yako. Weka moyo kwenye kifua chako. Yes. Yes. Mungu anakuunganisha na majibu yako. Receive that peace. Receive that peace. Receive the peace. Receive the peace. Pokea hiyo amani. In the mighty name of Jesus. It is done for you. Mungu akupe mashangilio. Mungu akupe mashangilio.
Mungu aipokee sadaka yako na itakabari in the mighty name of Jesus.